Vipi?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Tuanze kwa kuangalia mwenendo wa timu zetu Simba na Yanga kwenye michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Unazionaje timu zetu?
Kwangu mimi nafikiri kuna kitu kikubwa sana ambacho timu zetu zimekiongeza, hususan ni ushindani ambao kwa kipindi kadhaa ulikuwa unakosekana. Unajua mazingira ambayo tunapitia kama timu, lakini timu kurudi kwenye hali yake ya kawaida na kuanza kupambana kufikia malengo si jambo ambalo ni rahisi. Young Africans hawajaanza msimu vizuri sana, hata kwenye kundi lao hawakuwa na kipaumbele sana, kwa maana watu hawakuwapa kipaumbele kutokana na namna ambavyo walianza kwa kusuasua, lakini mwishoni hadi hivi sasa ukiitaja miongoni mwa timu ambayo matarajio ya kwenda kwenye hatua inayofuata bado yapo, kwa sababu aina ya pointi ambazo wamezikusanya kwa Al Hilal Omdurman, TP Englebert Mazembe akaweza kumng'ang'ania ugenini, akatoa sare, akaja nyumbani akamfunga, akawa na pointi 4, kwenda kushinda juzi akawa na pointi 7. Maana yake anatafuta tu hapo alama 3 kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata, na nafasi ya yeye kwenda ipo mikononi mwa wachezaji pamoja na technical bench, kwa sababu ukitazama mpinzani anakuja kucheza akiwa uwanja wa nyumbani ambako Young Africans ndio mwenyeji, na tumekuwa na ile kalba ya kuamini kwamba timu mwenyeji ana nafasi kubwa ya kushinda, na ndivyo ambavyo iko hivyo, kwa maana mpira wetu wa Afrika tumeweka kwenye hiyo engo. Sasa ni Yanga kuamua kwamba tutolewe tukiwa uwanja wa nyumbani ama tuende kwenye hatua inayofuata tukiwa nyumbani. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini ukija kwa upande wa Simba nafikiri hawakuwa na nyakati nzuri sana pia, kwa sababu wanaitengeneza timu lakini wakiwa wanapata matokeo. Najua si kitu ambacho kinawezekana, kwa maana kwangu mimi hata Simba angetolewa kwenye hii hatua nisingewalaumu, kwa sababu idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni, kocha ambaye amekuja ni mpya, lakini ameweza kutengeneza chemistry ambayo sasa hivi inawapa matokeo chanya Simba. Amejaribu kuchukua sifa za mchezaji mmoja mmoja na kuunganisha kupata kitu kimoja. Tunaona namna ambavyo wanashinda mechi zao ni kitu ambacho utawapongeza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ukija kwenye namna ambavyo timu zetu zimeimprove kuonyesha ushindani kwa kiasi kikubwa, zimefikia kwenye stage ambayo tunaweza tukawa tunajivunia, kwa sababu ukivitaja vilabu ambavyo kwa hivi sasa vinaweza vikawa vinakupa imani ya kuamini kwamba ligi yetu inakuwa kutokana na vilabu vipi, utavitaja Simba na Yanga. Nafikiri ushindani ambao wameuweka kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi unaongeza thamani kubwa kwenye ligi yetu, na unaona hata idadi ya wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti umekuwa ni mkubwa, kwa maana tunawashawishi wachezaji kuja kucheza kwenye ligi yetu kutokana na ushindani ambao tumeuweka. Lakini hivi sasa pia tuna asilimia kwenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa na tukafanya vizuri, sio? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tunakwenda kuimaliza hatua ya makundi na imani Young Africans anakwenda kwenye hatua inayofuata kama ambavyo Simba tayari amekwisha kwenda kwenye hatua inayofuata. Sasa maandalizi ambayo tulikuwa nayo kwenye hizi hatua za awali tunapaswa kuyaboresha zaidi ili kuendelea kutoa ushindani kwenye michuano ya kimataifa hususan kwenye hatua inayofuata, kwa sababu tunakwenda kwenye hatua sasa ya mtoano, sio? Maana yake wapi ambapo ulikosea, wapi ambapo ulikuwa bora, kitu gani unapaswa ukiongeza, kipi unapaswa ukipongeza, kupunguza ni hizi nyakati, kwa maana kuangalia madhaifu ya wapi ambapo ulikuwa na madhaifu uweze kuongezea nguvu, kwa sababu pia dirisha linafungwa, kwa maana linafungwa kesho, sio? Maana yake naamini kuna timu ambayo inasajili imeshafanya maamuzi ya kuona wachezaji ambao watamfikisha pale ambapo wanahitaji. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba na Young Africans kwa hivi sasa ukizitaja kwenye michuano ya kimataifa unazitaja kama title contenders, kwa sababu zimethibitisha ubora kwa nyakati tofauti tofauti, hususan Simba anakwenda kwenye hatua ya robo finali kwa ujumla ikiwa ni mara ya 6 mfululizo.